Najma anapokuwa mbali na wewe, let's say yuko Uingereza au uko Tanzania, unaweza vipi kuenda mahusiano ambayo mpo mbalimbali baina yako wewe na Najma?
Ukaribu nadhani waga unafanya watu mnaweza mkaenda. Yeah, yani haipiti hata mtu anaweza kaa yupo kazini au mimi nipo kazini. Yani hiyo mawasiliano ya mara kwa mara nadhani yanachangiaga sana kufanya watu mkaridhika na situation. Yeah.
Umemwita Najma wife hapa, Najma wife wangu huyo. Vipi za ushaoa?
Wife nakwambia namchukulia kama wife bro. Sija man, tutarudisha kwenye kamera pale ikumbue.
Kitendo cha
Namchukulia kama wife. Yani unajua sio kila ujue mtu anaishi na wife kwanza ni wife, kwa sababu hata watu wengi wanaishi kwenye ndoa ambazo sio halali, hawajafunga ndoa. Lakini ukiishi naye mwanamke ndani unamuita mke wangu, si ndio? Kwa hiyo mimi nasema yani kwa mimi ninavyomchukulia au yeye anavyonichukulia, ananichukulia kama mume wake. Mimi namchukulia kama ninavyomchukulia. Sijasema kwamba Najma ni mke wangu au wife wangu au mimi ni mwanaume wake. Yeah.
Sasa hivi Baraka inasemekana ndo msanii ambaye anaongoza kuwa na matusi kwa mtandao wa kijamii wa Instagram. Mtu akikomenti tu pale ujinga umekuboa, unampa tusi kubwa.
Unajua comment za wasanii afu
Ipo, mimi mwenyewe ninazo. Yaani mimi nakufuatilia sana wewe. Yao mambo yapo. Labda kwa nini?
Kwamba kitu yani nyinyi mlishaga kalili ni Baraka tu. Watu wengine hata mwafuatiliagi bro, kuna wasanii wanatukana kuliko mtu anakuambia mimi nafikia Dudu Baya kweli kutukana. Sasa ngoja nikuulize, kwa sababu nyinyi mimi namfikia Nay wa Mitego kutukana. Inaweza kawa kweli kabisa. Mbona wasanii kibao wanatukanaga sometime, yani kibao. Lakini bana likitokeaga la Baraka tu hata kama moja basi
Wanasema wewe
yani lina ibana Baraka wewe unatukanaga, lakini kuna watu wana matusi mabaya kuliko hata mimi.
Miemko unasema unashindwa kuizuia miemko yako mtu anapokuudhi mitandao.
Mimi sio kwamba nashindwa kuzuia miemko yangu. Mimi napendaga kuishi ndani ya feelings zangu. Au sio? Mimi ukinikera mimi nakuchana kwamba bana hapa unakosea hivi hivyo. Waga napenda kuishi ndani ya feelings zangu na zinanifanya nakuwa free sana, yani moyo wangu unakuwa uko free, nakuwa na amani. Kuliko mtu ambaye mtu anaweza kukosea, una kinyongo alafu unajifanya kama unakausha, wewe utakonda bure bro. Mtu hutaki kukaa na kinyongo, yani unatakiwa mtu akikuzingua unapita naye. So mtukane, hata kama ni kumtukana, as long wewe moyo wako umekuwa sawa. Mimi hata kama kutukana na kutukana tu, kama matusi ndo atanifanya mimi nisiweke kinyongo kwako kwamba hata next time tukikutana tuheshimiane, nitadili na wewe hivyo. Lakini kama ni maneno pia kawaida yanaweza kunifanya mimi moyo wangu ukawa sawa. Mimi sipendi kuwa na kinyongo na mtu. Kwa hiyo ndio maana mtu mwingine anaweza huyu Baraka bana mwepesi kuchukia, kwa sababu mtu yote ambaye sio mwepesi kuchukia huyo ni mtu wa kinyongo na sio wanaume. Mimi siamini hivyo. Na itakufanya uwe na ma-stress tu bure, kwa sababu kila siku watu wakiwa wanakuzingua wewe afu unakaa na mavinyongo tu. Yaani sidhani kama ni utaratibu mzuri wa kimaisha. Ya, kwa hiyo mimi sio kwamba mimi na matusi gani? Kuna watu wana matusi bro. Wasanii kibao sana wanatukanaga ma comment ya matusi kibao. Yaani ila Baraka tu jamani, Baraka tu ndo hataki komentiga neno linasambaa Instagram nzima, yani kwa sababu anataka kutiwa ubaya tu Baraka kila siku yeye jamani.
Mwisho nywele zako ndo habari ya mjini sasa hivi. Watu wanasema bwana Baraka sasa hivi mziki hafanyi, anabadilisha tu na nywele, anashindana kubadilisha nywele. Hii ikoje?
Mimi ni artist, hata hii pia ni art. Yeah, kwa sababu muonekano wangu pia unachangia watu kunipenda, kufuatilia muziki wangu. Muonekano wangu pia kuna watu wanatamani kuwa na image kama yangu. Kwa ukiwa na image rafu, wewe sio kioo kizuri cha jamii. Maana ya kioo cha jamii na maana binadamu tunafundishwa kwa wasafi, kupendeza. Hii ni fashion. Kwa hiyo ni fashion tu na ni sanaa. Haya.
Asante kwa time yako.
Nashukuru sana bro.